Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu Mkuu Wizara ya Maji nchini Tanzania Profesa Kitila Mkumbo amelitaka shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO kuhakikisha wanawekeza sana kwenye usambazaji wa maji, kwani ni aibu kwa jiji la Dar es Salaam mpaka sasa kuwepo na maeneo ambayo hayana maji. Profesa Mkumbo ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipofanya ziara katika shirika hilo na kukutana na watendaji wakuu wa DAWASCO pamoja na watendaji wakuu kutoka mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASA.
Lugha yetu kwa kweli sasa hivi ni delivery. It is about matokeo. Michakato hii tutaifanya, ni taratibu zetu za kawaida huko ndani, lakini kwa maana ya mwananchi kwa kweli lazima aone matokeo. Na kwa maji haina, maji sio abstract, tofauti na maeneo mengine yanaonekana, ama maji yapo ama hayapo. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye delivery, tupate matokeo hayo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la Temeke Stereo jijini Dar es Salaam wapo hatarini kuugua magonjwa mbalimbali yakiwemo ya milipuko na magonjwa ya ngozi kutokana na kufanya biashara zao katika mazingira machafu na yenye maji ya kinyesi. Wakizungumza leo na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema hali ni mbaya kimazingira ya soko, jambo linalosababisha hata wateja kushindwa kufika na hivyo kulazimika kuweka viroba vya mchanga chini ili waweze kupita.
Mimi ni mpagazi. Uwaga hawa wafanyabiashara unaowaona tunawabebea mizigo sisi. Lakini hasa iliyokuwepo huku ni maji machafu. Yaani yeye yamedumu hata miezi miwili toka ianze, yaani maji yanakuja hayahamishwi. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba tunapata mazingira magumu katika miguu yetu, fangasi, vipindupindu humu, kwa sababu tunakula humu humu, ndio maeneo yetu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo kero kubwa eneo hili ni maji. Mpaka tumefikia kuweka hivi viroba hivi. Viroba hivi hapo, ndugu mtangazaji, usingesimama. Mazingira yalivyo kwa hapa, pote hapa watu wanakuja. Hata wafanya biashara wenyewe, utendaji wa kazi unakuwa mgumu kwa sababu wateja wanaishia kule nje. Tulikuwa tunaomba watengeneze mtaro hapa ili uweze kumwaga nje.
Yaani mvua inavyoonyesha kitengo hiki cha Kampochea tunaathirika sana na mvua kwa sababu maji hayana sehemu ya kwenda, yanatuama, yametusababishia mpaka tumepata maradhi na yani hata kiafya kwa kweli tunaathirika. Hata wateja kiuchumi hawaji kununua biashara wakiogopa haya maji.
Kwa mimi binafsi matatizo ninayopambana nayo kwenye meza yangu pale kipindi cha mvua kama hichi, na maana maji yamejaa sana, ni mafuriko, ni maji machafu yanayonuka, na hii ni zaidi ya miaka 10 na iliyopita, kiasi kwamba ni kwa wakati kama mimi yani hata miguu yangu haifai, ni fangasi. Nimechukua nyanya kwenye meza, imebidi nisiuzie pale kwenye meza, nimeenda kujianika juani kule niweze kupata wateja. Pale nilipo mimi nikiita mteja hawezi kuja kutokana na maji machafu yaliyosimama pale.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wataalamu katika sekta ya afya kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya Tanzania wanakutana jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuangalia namna ya kuimarisha huduma za upasuaji, huduma ambayo kwa sasa Tanzania imeonekana kukabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya vifaa. Mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari amesema mkutano huo utakuja na mapendekezo kwa serikali ili kuona namna gani itaweza kukabiliana na changamoto hizo na kutoa maelekezo ya nini kifanyike wakati wa kutoa mapendekezo hayo.
Kikubwa nilichowaambia ni kwamba chochote wanachokipanga wahakikishe kinaendana na mipango ya nchi ilivyo. Kwa hiyo wasije na utaratibu mpya kabisa ambao hauendani na mifumo yetu ilivyo. Lakini la pili, nimewakumbusha kwamba wapange kwa kuzingatia kwamba hii nchi ina sheria zake, ina taratibu zake na miongozo yake. Kwa hiyo lazima wafuate hiyo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.